Ni shabiki wa Manchester United. Mpira ya jana tumecheza vizuri sana, hata refari hakukuwa na upendeleo timu yoyote. Sasa mashabiki wa Arsenal ni ile wakubali matokeo, vile tulishinda jana, wajaribu siku ingine, lakini kwa saa hii Manchester iko mbele, wakubali hiyo.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Elvis Omari Nyamanya. Mimi ni shabiki tu wa Arsenal. Lakini nasikia vibaya sana. Najihisi vibaya. Kwa hiyo game ya jana tumepigwa, lakini tunakubali. Mgara muue, lakini haki yake mpe. Manchester wacheza vizuri, lakini mimi ningependa kuambia kocha wangu kuna mahali alikosea. Hiyo back pass ya Zubimendi imetuadhibu, lakini next time tutarekebisha. Kwa hivyo Manchester wasijigambe sana, tumewapiga mara mingi. Wametupiga mara moja, lakini nasikia kelele imekuwa mtaani hata kukaliki. Sasa hizi mtaa ukaliki, hata hatuna amani sisi kama wana Arsenal. Lakini kwa hivyo Manchester watulie kidogo, bado game ni mingi. Arsenal huu msimu kikombe nitabeba. Kulingana na takwimu, mimi ndio the best team at the moment. Manchester kunipiga sio issue, nitarekebisha mbele. Asante sana.
Na mimi kwa majina naitwa Eric Ambrosi. Na mimi kwa majina naitwa Eric Ambrosi, ni fans wa Manchester United. Mimi naambia Arsenal wacha wajue wakati yao imefika. Wakifikanga point ya 50, hapo ni wakati yao ya kutandikwa. Sasa ndio unaona wameanza kutandikwa, Manchester imeanzia kwenda mbele, hawana bahati. Ni kutandikwa tu na waende nyumbani. Ndovu akianguka kutoka juu ya mti, wakati yake imefika. Amevunjika mkono, aenda apatiwe kikombe yake ya kunywa chai, aende nyumbani. Hiyo ndio yangu.
Abantu aba batunyalile. Kuna kabla kupokea simu, kwa kifupi tu Katela, kuna mengi yalijiri.
Yes.
Yes.
Tulijua kule Serie A mechi kubwa, Juventus ilipiga Napoli, Roma ilikwenda sare na AC Milan, Hispania Real ilishinda, Barcelona ilishinda, lakini Man U na Arsenal gani kali mitandao mpaka sasa? Manake unajiuliza lini mwisho Arsenal wamepigwa nyumbani? Lini mwisho Raya amepigwa mabao zaidi ya matatu? Lini mwisho, lini mwisho, lini mwisho? Ilikuwa mechi tamu sana hiyo mechi.
It was a very interesting match. Now let me make it clear, hiyo game ilisha 4-1. Maana yake bao ya Arsenal ya kwanza ni sisi tuliwafungia. Lakini tuliwafungia na bado tukawapigia kwa wacha kuangalia hivyo Tony. Bao ya kwanza ilikuwa ya Martinez.
Pena ya Maguire.
Bao ya kwanza ilikuwa Martinez, all right? But game ya jana, ukiangalia hii game tangu Michael Carrick, if you looked at Man City, wacha nianze na Man City na Manchester United. Ile calmness midfield ukiweka Casemiro, uweke Kobbie hapo katikati. Alafu mbele yake kuna Bruno Fernandes. Trust you me, mambo itakuwa ni sawa. Alafu Carrick ni ule coach ambaye sasa hivi hiyo muda kidogo amekuwa na Manchester, kuna vile ameunderstand wachezaji. Kitu cha kwanza hawezi weka Mbeumo na Matheus Cunha pamoja because they play the same position. Ungeangalia kwanza Mbeumo alianza, bao ikapatikana. Akamtoa akaweka Cunha, bao ikapatikana. Makosa ambayo pia coach wetu ule previous alikuwa anafanya, kuna sasa ataweka wote wawili pamoja. Na ukiweka wote wawili pamoja, mtu anachanganyikiwa ni wapi ni wapi nitacheza. But based on that, yesterday muliona kidogo substitution amepiga mapema because his substitution tulipiga second half.
Naam.
Alikuwa amesha panic.
Naam.
So tu Michael Carrick is in him we trust.
Kabla ya kupokea simu, naona muda unakwenda sana kwa Landa, lakini Chelsea wana mchezo mkubwa sana Jumatano dhidi ya Napoli, na walitumia mechi ya Crystal Palace kama mechi ya kirafiki kujiandaa kwa ajili ya Napoli.
Yes. Yes. Yes.
At London Derby mtu alipigwa kwa kweli. Chelsea, good job.
Walijua, wamekuwa wakisema kwamba oh,
Na niliona former captain John Terry alifurahi sana. Alishangilia pia wao Man U kuipiga Arsenal kwa sababu rekodi yao ile unakumbuka ya magoli machache kwa msimu itaendelea kuwepo.
Arsenal. Ati sasa nilisikia vizuri sana. Sisi kama Chelsea pale London tuheshimiane. Wale ambao walikuwa wanasema kwamba Rosenior, kocha wetu mpya, kwamba atakuwa amekuja tu kufanya masihara pale, wameanza kuona matokeo katika different competitions. Kwa hivyo wasituletee maneno yote hapo. Kitu ningependa kusema kwamba hii ligi, ile bao ambao Maguire penalty ilikuwa inafaa apewe, ilikuwa ni penalty, lakini sijui ni kwa nini hakupenda penalty. Sababu hiyo ndio the same penalty ambayo sisi kama Chelsea pale wakati mpira uligongwa mkononi wakapeana. Sijui kwa nini marefari katika ligi kuu ya Uingereza are not very consistent.
No, they're inconsistent. Hivi nikuulize, hata kama unasema they're inconsistent, kwa mfano wewe ukitaka kuanguka chini unaanguka vipi?
Na masikio?
Unaanguka hivi ama una
As long as that ball, in fact hiyo bao ilikuwa inafungwa, ilikuwa inaingia mkono ya Maguire ndio ikaziba ile hiyo. It was supposed to be a direct penalty because it was, yes, in a natural position,
Hakuna bana.
agree with you kwa sababu ya ukiona ile penalty ambayo Chelsea ilipewa dhidi ya Palace Unaona?
lakini it was going, yes. Yes.
Hiyo mkono ilisonga.
Lakini we una ilisonga. We unaangukaje chini hivi?
Ilisonga. Ule alikuwa anaanguka bwana. Wewe unaanguka.
Aka tuiache hiyo. Na ya Dogu je? Unasema pia mkono ulihusika lile bao lake.
Hata kosa kitu cha kusema sasa hivi.
The refereeing is just inconsistent. We have a lot.
The red devil is a red devil. Halo Radio na TV47.
Bwana Mkangai.
Karibu sana ndani ya Radio 47 baba, wewe unasikiliza wapi bwana?
Mimi nakusikiliza.
Wewe enda uoge.
Kwenda kabisa. Halo. Halo Radio 47 na TV47.
47.
Karibu sana.
Inakuwaje watu wazima, watu wazima, watu wazima.
Tuko wako mzee.
Uwanja ni wako baba.
Nitambe kutamba.
Yeah.
Safi safi.
Huyu ni mtu anaitwa Diva Safula kutoka Chemoroch Market pande Domeka. CLT.
Wewe.
Divas Wafula.
Halo Radio na TV47. Halo.
Sasa ni mwana Ali Ketikulo
Na
Wewe.
Katela
leo mumekunywa
Wewe. Ni nini?
Tony Kolanda, mambo vipi?
We.
tulieni tu, ni mechi moja tu Man U imeshinda.
Mna kierere aje.
Katela umekuwa Katela Kate Kulo.
Kate.
Naelewa.
Queen of Rumba, Queen of the Mic.
Karibu.
Ni Akasi kutoka Shikumu.
Yes.
Karibu sana.
The biggest team in the world jana imefanya maneno. Watu wamelala na viatu, wengine wamelala, sijui hata nisema aje bwana. Yaani hiyo furaha niko nayo, sio sema kitu.
Eh.
Naam.
Hii timu Manchester United ni timu mbaya sana, iko juu sana.
Ah.
Haya, Radio na TV47 chambua game alo.
Hassan Mwana Ali.
Naambie baba.
How are you, sir?
Doing good, doing good, doing good.
My name is Chairman Riga Kicheche kutoka Gaza Estate maeneo ya Voi, Kenya.
Riga Kicheche. Voi constituency.
Yes.
Ya, kwanza umesalimia sana na rafiki yako Mr. Kinywa bin Omar.
Aya, siku nyingi sijaja Voi bwana. Salamu zangu hizo mfikishie pia.
Asante. Karibu bwana, umesema unakuja, umekuja mpaka sasa tumezoea.
Nitakuja. Usiwe na wasiwasi bora.
Bwana,
Yeah.
salimia Kademu hapo.
Ndio huyo amekusikia. Yes.
Radio 47 tumeipata loud and clear. Nakwambia siku hizi imetamba hapa Voi.
Asante.
Tunashukuru mazee.
Watu wote ni Radio 47.
We are grateful mazee.
Na mimi ni shabiki mkubwa sana wa hao Radio 47 tangu ianze miaka hiyo yote.
Mimi nikija Voi nitakununulia boflo bwana Riga Kicheche.
Tunashukuru.
Asante bwana, lakini juzi jamani nimeenjoy bwana.
Achana naye, nitadeal naye usijali.
Asante kwanza, shukrani kwa kazi yenu nzuri
Asante.
Yes.
na Mungu aibariki sana Radio 47.
Amin, amin, amin.
Tumepokea baraka, asante, ubarikiwe pia.
Hatuko pamoja kwa kuchambua game.
Asante.
Asante, asante.
Kutoka hapo bwana Ali, salimia familia sana.
Aya, salamu zitafika.
Kabisa.
Halo Radio na TV47 chambua game 90 plus. Nani mwenzetu?
Mnaongea na Furasha Mambo hapa.
Karibu, karibu sana Frasha.
Eh.
Katelo, Tony na Hasani.
Eh. Yes.
Karibu sana baba.
Mulubalamu.
Eh, kubera balam.
Kabisa.
Uvere u.
Asante, asante.
Yes.
Sasa kwenye chambua game, chambua game.
Eh. Yes.
Sasa mimi niongelee hiyo game ya Man U na Arsenal.
Eh.
Uwanja ni wako.
Kusema ukweli Hasani, mpira udunda bana. Na ilidunda ki Manchester kusema ukweli.
Timu kubwa tena.
Sasa nikisema hivyo Hasani anafurahia.
Okay, wacha nilie basi. Ai.
Lakini
Ai. Ai.
Hasani,
Niambie.
kusema la ukweli, nyi mlienda huko na ile intention ya kushinda, unapata. Lakini unapata
We. Chokule network.
yote.
Eh.
Unaona?
Eh.
Achukue paka possession. Possession alikuwa na 78, mwingine ako na 28.
Na unapigwa.
Lakini mwisho wa siku unapata wa 78 huyu amekungutwa bwana. Ai.
Hai, mpira, football. Football will kill you. Football will kill a man.
Manu na sasa shida ni kenye napita wananiambia hata mi si shabiki huenda.
Eh.
Lakini unapata wananiambia Manu walishinda.
Na si mashabiki.
Manu waliwin.
Na habari unayo.
Habari kweli mnayo. Mling'ang'ana wa.
Furasha babu.
Sema walimuli ni nani?
Azadi, hata nasahau kwamba Chelsea iliwin timu yangu jamani.
No, you know, no maana, no.
Chelsea winning is normal.
No, empty debes make most noise. Wacha tuache Man U na madebe zao wa make noise.
Wow.
Yaani kama nasahau kabisa kama Chelsea ilicheza jana.
Katela kwenye table yuko nyuma ya nani?
Anashangaa.
Na anasema kwenye table wako nyuma ya Man U.
Anaongea sijui nini. Na kwa tunaweza amua tuachilie kitu hapo nyuma mzima kabisa.
Kwenye table mimi.
Asante sana. Halo TV na Radio 47. Tuwape wengine nafasi pia tuwasikilize, sio? Karibu sana.
Endelea uko kwenye 90 plus.
Radio na TV 47, halo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam baba.
Alaikum.
Ni Suleiman Kaunti Narok.
Habari sana, karibu sana kutoka Narok Sule.
Ni Suleiman sana wasalamia gotea huyu madam.
Nimegoteka.
Na leo lamba lamba yuko ule nini anaitwa nani huyu jamaa ingine?
Hata hatujui unazungumzia nani.
Hata sijui unasema nini by the hebu Narok umepewa nini mzee?
Ni Suleiman, ni Suleiman.
Radio na TV47, halo.
Hello, unaongea na Patrick Onyango.
Karibu sana Pato.
Nikiwa hapa hivi Magoro.
Amagoro.
Amagoro ni Teso,
Magoro Teso North.
Busia County.
Yes.
Busia County hapa kwa Mheshimiwa Okuka Unya.
Hey.
Okuka?
Unya.
Ounya.
Yes, huyo ndio mbunge wa Teso North.
Ounya in Luhya.
Ashaongea kwa bunge huyo. Anyway.
Mbunge wetu anakuanga huko.
Amechezanga bunge FC. Anyway.
Kuna wengine wanaongea bungeni lakini ground hakuna chochote. Huyu ni ground lakini bunge umsikii.
Lakini mbunge wetu anafanya bana.
Asante sana.
Oh, sawa.
Mbunge wetu anafanya bana. Ukifika hapa hivi Magoro unaona ametujengea soko bana.
Haya.
Haya, na viwanja na uchambua game.
Mimi game ya Man U.
Eh.
Ai, Man U ilikaza bana. Man U ilienda huko ikijua inaenda kupiga mtu bana.
Uliona?
Alafu Arsenal wakasema wao sisi ni watu wa bunduki, wacha tuende tupige hao marisasi.
Kumbe bunduki haina risasi.
Bunduki ya maji.
Bunduki haina risasi na kwa Manchester walienda huko.
Kumbe wamepatia gas.
Mashetani zilishika bunduki, bunduki zinafanya bao, bao, bao. Alafu najua nilikuwa na watch mpira na ndugu yangu ananiambia, wewe toka nje. Toka nje.
Owe ni mwana United?
Mimi mwana Liverpool. Mimi ni mtu wa Lucky Eriano Sky.
Oh.
Oh.
Lakini unajua nilipigwa nikasema wacha Man U apambane na huyu mtu.
Ya wewe kupigwa yamekuwa mazoea Liverpool.
Wewe na Bournemouth.
Mimi tumepigwa hadi umeona Lucky Eriano ameacha leo peke yangu ba.
Hata ameenda leave.
Amelazwa kutokana na vipigo.
Ni mgonjwa, msalamie kabisa, pia kuna shabiki huko hivyo Magoro amekusalamia.
Kutokana na vichapo.
Ayeya.
Asante sana Pato.
Asante.
Radio na TV47, halo. Halo.
Huyu anajisikia kwa TV huyu.
Akizuba tunachukua mwingine, sio?
Hello.
Karibu sana.
Hello.
Karibu kwenye 90 plus.
Unaongea na Joshua Mutua.
Yes.
Mtua.
Niko pande ya Mandogo, pande ya Garissa.
Karibu sana, karibu sana Mtua.
Karibu.
Mimi ni shabiki wa Man U.
Ehe.
Jana nilifurahia sana.
Na hata tunasikia.
Naona hata sauti yako ina furaha.
Bana.
Sana sana.
Hata hujalala siku mbili.
Siwezi lala.
Na hata mdomoni naona unatafuna ushindi.
Hata nakula nyama sai.
Diet imebadilika.
Mtua kutoka umesema ni Garissa ama Garissa?
Garissa.
Garissa Mandogo.
Asante baba.
Haya, tuko pamoja.
Wazi.
Asante.
Radio na TV47 chambua game, halo. Tuchukue kama simu moja hivi kabla ya kuchukua mapumziko.
Chukua simu nyingine, chukua nyingine, chukua nyingine.
Hii hapa.
Na pia tuko na message hapa hivi pia.
Halo, halo.
Radio 47 halo.
Hey, karibu sana 90 plus hapa TV na Radio 47.
Ni Difa Sofula, nimerudi na line 1. Line 2 ilikuwa inaleta shida.
Hey, sawa basi watu wa line 2 na 3. Ehe.
Kwa Landa.
Papa.
Bwana, kwani Man U jana ilibeba kikombe gani?
Ndio nashangaa kila mtu anapiga nduru town mzima ati wameshinda.
Brother, chambua game, chambua game.
Niko nachambua wewe, nachambua hapa.
Ligi haijaisha, hatuulizani nani ameshinda taji hapa.
Na haikukuwa tupige watu tubebe, ilikuwa tu tupige.
Sasa ndio nimeshangaa kwani kupiga
Hatujauliza swali lolote kwamba mtu ameshinda ligi jana.
kwani kupiga ngoja. Sasa nitaongea
Na hawako Champions League.
Sasa nichambue ama utachambua?
You see, and you see the powers bestowed on my fingers here.
Can send you to oblivion.
We Andani.
Naambie baba.
Ngoja nichambue game bana.
Haya.
Umeniambia nipige simu nichambue.
Sina power.
Sasa tulia, wewe zimio jamaa mic hapo kwa landa. Nani control sawa?
Nimezima, nimezima, ongea sasa.
Ima. Sasa ndio niko na kwani kuna kikombe inaitwa kupiga Arsenal. Bwana, jana kila mahali kitu tu ime kelele. Na unajua sisi tumepiga mtu hapo 3-1.
Brother.
Na tuongee.
Wameponea ponea tu.
Brother, hizi ndio akili za kuchambua game ulizo nazo.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Wewe kwanza unacheza unacheza once per week. Eh? Unabwatuka tu wewe, tukutane 2027 tu.
Mkumbushe, asante.
Wacha kubwatuka jameni bwana.
Kwa hiyo unataka kunyima kwa landa kura.
Kanyaga shingo.
Nimalize, si ndio? Sasa sisi Chelsea sisi hatuna pressure. Sisi tunashinda, lakini competition iko na Chelsea hapo na Man U, nadhani kuna kikombe wanashindania, hata inashinda kubeba ligi.
Mnapigania top 4.
Hawa anashindania urefu wa kiatu.
Hata hizo top 4, hata tulisema Man U ikiwa 20, Chelsea iko 19, tuko tu tunafuatana tu.
Asante.
Asante. Alafu sasa hii,
Khulala khulala khulala. Orio mno.
alafu kabla sijamaliza, tulisema kikombe heri ibiwe kuliko Arsenal ibebe. Diva Safula Chemoroche nimeenda.
Umesikia hizo akili za mashabiki wa Chelsea.
Wewe.
Huyu bwana anasikiliza hapa anasema Athanas Joseph pia nimekuona. Rafiki yangu wa siku nyingi sana mwalimu pale Alliance Girls.
Yes.
Anasema bwana nakusikiliza na nilikuwa nimekutilia dua. Wajua jana katika ubashiri zile video niliona watu wote wanabashiri Arsenal itashinda.
Yeah.
Wadi, Martha, Kemboi. Ndio nikasema watu wasifikirie huko nje kwamba hapa Cape Media kila mtu ni Man U.
Arsenal win.
Hasa mimi nikasema niko na Arsenali. Na Arsenali ikishindwa kazi nitafanya nini? Na hii ndio show yangu ya mwisho. We've taken a break.
Ngoja nisome message moja bwana. Ni nini wewe?
Pole mheshimiwa.
Kwenye TV47 YouTube. Brian Nyanga anasema anatoka Athi River ako ndani. Frank Atuke, mimi naangalia TV live but mimi hamnikubali namba yangu kucall. Tumekubali namba nyingi sana. Ni wewe pengine Ni yeye ndo alikuwa anachukua simu akijisikia kule.
Hatubagui na hata anaona tu.
Boborina anasema Kitengela tuko ndani locked. Asante sana. Hiyo nimesoma mbio mbio tu kwenye TV47 YouTube, Facebook wametuma mingi. Enoch Wasike, Prezo Aisha, Martin Mato, Silas Baraza, Dennis Savai, Joel Wangila.
Tutaendelea zaidi tutakaporudi baada ya mapumziko mafupi.
Too many to mention.
Yes.
Na imani tukirudi itakuwa ni
Call a friend.
Call a friend.